Karibu tena. Na sasa tuzamie hili ambapo takriban Wakenya milioni 43 wanasalia kuwa kwenye lindi la umaskini, huku angalau mabwenyenye 125 nchini wakiendelea kutajirika licha ya uchumi wa nchi kuimarika. Kulingana na ripoti ya shirika la Oxfam, maskini wanaendelea kuwa maskini zaidi nchini huku matajiri wakielea kwenye bahari ya fedha, jambo ambalo linaongeza ukosefu wa usawa. Na kama anavyoripoti Gloria Milimu, ripoti hiyo pia inataja kwamba wanawake ndio wanaoathirika zaidi na ukosefu huo wa usawa humu nchini. Hii hapa taarifa yake.
Angalau nusu ya Wakenya wanaishi katika uchochole na matumizi yao ya kila siku kutokuwa zaidi ya shilingi 130 kulingana na ripoti mpya inayoangazia ukosefu wa usawa nchini kwa jina Kenya's Inequality Crisis, The Great Economic Divide. Ripoti hiyo iliyotolewa na shirika la Oxfam imeweka bayana pengo lililopo baina ya matajiri na maskini nchini ambalo linasemekana kupanuka kwa kasi mno katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Ripoti hiyo inaonyesha kwamba angalau Wakenya milioni 7 katika kipindi hicho walilazimishwa kuingia kwenye lindi la umaskini na uchochole, jambo ambalo linaendelea kuashiria ukuaji wa ukosefu wa usawa nchini.
Kenya is getting wealthier, but its people are getting poorer. And that is not a natural disaster, it's a product of choices. Our reality is this, and this is what our report lays bare. We have the 16th highest extreme poverty rate in the world.
Licha ya uchumi wa taifa kukua kwa angalau 5% kila mwaka, inahofiwa kwamba 77% au milioni 43 ya watu wanaokabiliwa na umaskini nchini wanaendelea kukandamizwa na makali ya uchochole, huku matajiri ambao ni jumla ya watu 125 pekee wakifaidi zaidi. Hata hivyo, wataalamu wanaonya kwamba kusipokuwepo usawa na ukuaji uchumi, basi tajiri ataendelea kutajirika zaidi, huku lindi la umaskini likiendelea kutikisa wanaokabiliwa na uchochole hata zaidi.
We have reached a point where continuing on the same path is not just unsustainable, it is dangerous. Inequality corrodes trust, it undermines democracy, it fuels anger, and ultimately it threatens peace.
In the last 1 year, in G20 countries, the billionaires added $2 trillion to their wealth, just in 1 year, which is enough to bring out everybody in the world out of poverty.
Ukosefu huo wa usawa pia unasemekana kushuhudiwa katika sekta ya elimu, afya na vilevile kilimo. Kati ya kila 100 ambayo serikali inapokea kama ushuru, shilingi 68 inasemekana kutumika kulipa madeni ya taifa. Malipo hayo yakisemekana kuwa maradufu ya mgao wa elimu na vilevile mara 15 zaidi ya fedha zilizotengewa sekta ya afya.
The government is so lazy in terms of growing the number of people who can be taxed, but they decided that they are going to tax the ones that are already in the formal sector to death. You can decide you have one cow that you milk until the blood starts coming out, or get two cows and milk 5 liters each per day.
Kenya is borrowing on average 3.5 billion shillings every single day. Kenya is borrowing 145 million shillings every hour. So by the time you are here in this hall, the hours you've taken, by the time you go, you can calculate how much. Why? In 2022, the debt in Kenya was 8.7 trillion Kenya shillings. Currently, it is over 12.5 trillion Kenya shillings.
Ripoti hiyo pia inahoji kwamba wanaoumizwa zaidi na ukosefu huo wa usawa ni kina mama. Kwa kila shilingi 100 ambayo mwanamume hulipwa kama mshahara, mwanamke anayefanya kazi sawia hupokea tu shilingi 65. Hata hivyo, wataalamu wanashauri kwamba ili kuhakikisha usawa, ni sharti serikali zingatie kubuni mbinu mwafaka ya kukabiliana na vikwazo vinavyokuza ukosefu wa usawa nchini. Gloria Milimu, KTN.
Na mtazamaji, ni kuache.